Ninachotaka mke wa Mtemi akamatwe ili kumaliza utawala wao.
Kutumia ruhusiwi.
Unaongea nini wewe? Sasa kama unataka kujua ladha ya kifo, onja bangi.
Kaika. Itamba.
Itamba.
Kaika, samahani kwa kukuita hapa. Kuna jambo ambalo nilikuwa nataka nikuambie. Nilitamani kuoa kwenye familia ya Utemi, lakini kwa sasa wazo limetoka. Acha nikae hivi hivi.
Sasa nimejifunza kitu. Binadamu sisi ni sawa na jicho la kipofu, huona kwa hisia.
Kaika, kujilinda na hili jambo ni vyepesi endapo ukiushauri moyo wako, lakini ukiwachaniza litakukuta. Naomba tuishie hapo. Leo ni zamu ya ulinzi.
Luzi, inabidi maeneo haya yote haya watu waache kulima na humu pote humu wasilime.
Kwa nini wasilime?
Ina maana wewe huoni mazingira jinsi yalivyo? Tazama huku, tazama na kule, umeona nini?
Chanzo cha maji.
Tazama watu wanavyoharibu nani mazingira. Unataka kuniambia mwanzo palikuwa hivi?
Hapakuwa hivi.
Kwa nini pako hivi? Nitakujibu hata usijibu. Pako hivi kwa sababu watu wanalima karibu na vyanzo vya maji. Nadhani utakuwa umenielewa. Na kuanzia leo sitaki kuona mtu yoyote analima kwenye vyanzo vya maji na kukata miti ovyo kwenye vyanzo vya maji. Hii inasababisha kupata ukame.
Na nisione tena. Nadhani utakuwa umenielewa. Luzo.
Naam.
Nadhani utakuwa umenielewa. Alafu kingine usisahau kuwa miaka 3 iliyopita hapakuwa hivi hapa. Mnadhani pakiendelea kuwa hivi, miaka 3 ijayo patakuweje? Waliolima hapa waache wavune muda wao ukifika, ila asije akatokea mtu yoyote tena akalima eneo hili, la sivyo tamfundisha adabu.
Itamba.
Itamba.
Binti Mtemi, kuna taarifa kuwa Bitulu yuko hai.
Umeanza lini kutaniana na mimi?
Binti Mtemi, nadhani mimi kwako sio muongo hata siku moja. Japokuwa nimeambiwa, ila nina imani kuwa ni ya kweli, na mtu aliyeniambia ninamwamini kweli kweli.
Hayo unaosema na uhakika? Nadhani unazifahamu sheria na taratibu zetu. Ukigundulika umesema uongo, adhabu yake nadhani unaijua.
Aliyeniambia ni mtu ninayemwamini, kwa hiyo hivyo na uhakika kuwa ni kweli.
Kama una hakika kuwa ni kweli, basi ongoza njia nipeleke twende.
Mwanangu, si unajua mama yako alifia kwenye utawala wa Kanembo.
Ndio baba.
Inakupasa uolewe katika utawala huu ili mimi baba yako nipate nafasi ya kujilipiza kisasi.
Itamba.
Itamba mwarubuye mwakasinda bulya ngulube.
Itamba mwarupoye mwakasinda bulyangulube mwakazambwa mwabunuke kulala.
Mwasiba.
Mtemi,
Kamuite mganga aje hapa.
Lakini kwa jambo la muhimu nataka nikwambie.
Kwa hiyo wewe unanifundisha kusikiliza au unanifundisha kuelezwa mimi? Nasema kamuite mganga haraka.
Sawa.
Itamba.
Itamba mwarupoye mwakasinda bulyangulube mwakazambwa mwabunuke kulala nokulala nokuponga yapangile kulonga.
Mama, nimepata taarifa kuwa Bitulo yupo hai.
We mtoto wewe, chunga kuongea maneno hayo, mtemi asije akajua. Hujui wewe una bahati, huenda ukawa kiongozi ajaye. Alafu umeanza kuamini mambo ambayo hayapo. Wewe unaweza kuwa mtawala kweli? Tokea lini mtu aliyekufa akaonekana?
Itamba.
Itamba mwarupoye mwakasinda bulyangulube mwakazambwa mwabunuke kulala nokulala nokuponga yapangile kulonga.